Wajibu wetu sisi kama Wizara ya Afya kuhakikisha wananchi wanapata huduma, taarifa, habari mbalimbali kuhusu kujiepusha na magonjwa badala ya kusubiri wananchi waumwe. Kwenye hili kwa kweli nafurahi sana. Lakini pia tumeona kazi nyingine ambazo tumeendelea kuzifanya kama serikali katika huduma za kinga, ikiwemo kuimarisha lishe. Sasa hivi tumepunguza kiwango cha udumavu uliopitiliza wa watoto chini ya miaka 5 kutoka ilikuwa wakati tunaingia madarakani tulikuwa tunazungumza asilimia 42, sasa hivi tuko asilimia 34. Hatujafanya vizuri, lakini naamini kupitia mpango huu ambao tunauzindua leo tutafanya vizuri zaidi. Lakini pia tumeendelea kuimarisha na kuhamasisha kuhusu udhibiti wa magonjwa ya kuambukiza hususan kipindupindu. Tumefanya kazi kubwa masuala ya Ebola, na sasa hivi kitengo chetu cha elimu ya afya kwa umma kinafanya kazi kubwa katika masuala ya korona. Lakini pia kazi kubwa ambayo imeendelea kutekelezwa na wizara katika kuimarisha huduma za kinga ni huduma za afya ya mama na mtoto. Katika eneo hili tumefanyikiwa sana, na tarehe 4 nitawasilisha bajeti ya serikali ya Wizara ya Afya. Tutaonyesha mafanikio ambayo tumeyapata hususan katika kuongeza hamasa kwa wanawake wajawazito kuhudhuria kliniki angalau mara 4 katika ujauzito wao, wanawake wajawazito wanaojifungulia katika vituo vya kutoa huduma za afya, wanawake wajawazito ambao wanatumia vyandarua. Kwa hiyo kwenye eneo hili kwa kweli tumefanikiwa sana. Kwa hiyo umuhimu wa huduma za kinga umezingatiwa katika Sera ya Taifa ya Afya ya mwaka 2007 na mpango mkakati wa sekta ya afya wa mwaka 2015-2020. Hizi zimewezesha kuwepo kwa huduma imara za kinga katika ngazi zote, ikiwemo utoaji elimu ya afya na uhamasishaji kama njia muhimu ya kusaidia jamii zetu kujikinga na magonjwa. Lakini pia sasa hivi tuko katika maandalizi ya sera mpya ya afya ya mwaka 2020, na katika sera hii mpya ya afya ambayo tunaikamilisha tumetoa kipaumbele zaidi katika huduma za kinga ili kuwa na wananchi wenye afya bora. Na katika hili nimekuwa nikilieleza mara kwa mara. Kazi ya kwanza ya waziri wa afya ni kinga, kuwakinga wananchi wasipate maradhi, wasipate magonjwa. Kazi ya pili, watakaopata magonjwa ni kuhakikisha wanapata huduma bora za afya ili kuweza kuokoa maisha na ulemavu. Kwa hiyo katika sera yetu mpya ya afya ambayo tunaikamilisha mwaka huu 2020, tumetoa kipaumbele pia katika huduma za kinga ili kuwa na wananchi wenye afya bora. Na lengo letu sisi kama sekta ya afya ni kuchangia kukamilika au kutimika kwa azma ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ya kuifanya Tanzania kuwa nchi ya uchumi wa kipato cha kati kupitia ujenzi wa viwanda. Tanzania ya viwanda itajengwa na wananchi wa Tanzania wenye afya bora na lishe bora. Katika kuwekeza kwenye huduma za kinga, tutasaidia pia kupunguza mzigo wa gharama za matibabu unaowatesa wananchi, lakini pia mzigo wa gharama za matibabu unaoikabili serikali katika huduma za tiba, kwa sababu magonjwa mengi yanaweza kuzuilika. Kwa mfano tukiangalia magonjwa ya kuhara, magonjwa ya kipindupindu, tukiwekeza kwenye huduma za kinga. Na kwenye hili, wakati tunaanza mlipuko wa ugonjwa wa korona, niliwaambia wenzangu, kwa kiasi fulani pia tunafanikiwa katika kujenga, kubadilisha tabia na hulka za Watanzania kuhusu kunawa mikono. Kwa hiyo nafarijika sana ninapoona nyumba ya kijijini, mbele ya nyumba kuna ndoo na sabuni kwa ajili ya kuwezesha unawaji wa mikono kwa maji tiririka na sabuni. Kwa hiyo korona imekuja, lakini pia inatusaidia kuimarisha huduma za kinga. Maana yake pia tunajiweka katika nafasi nzuri za kupambana na kipindupindu na magonjwa mengine yanayosababishwa na ukosefu wa hali ya usafi. Kwa sasa hivi katika mlipuko huu wa korona tunapokea simu kati ya 50,000 mpaka 200,000 kwa siku. Watu wanapiga simu kuuliza masuala mbalimbali kuhusu korona, lakini pia kupata taarifa kuhusu korona. Na kwenye hili labda tu niendelee kuwaomba Watanzania tutumie simu hizi ikiwemo simu yangu kwa matumizi sahihi. Sio unanipigia simu mimi unaniambia kwamba una korona, nampigia mkuu wa mkoa wa Shinyanga kumwambia kwamba nimepokea taarifa kuna mtu anasema ana dalili zote za korona. Mkuu wa mkoa anaamka na timu yake wanaendesha magari zaidi ya kilomita 100 kwenda kumtafuta huyo mtu, alafu wamefika pale amezima simu, akaamua kupotea, akazima simu akawasha siku ya pili mchana. Kwa kwenye hili niwaombe sana Watanzania, tutumie namba hizi za simu ambazo tunatoa pamoja na simu yangu kwa ajili ya kutoa taarifa sahihi, kwa ajili ya kutaka kupata huduma na sio kufanya mchezo katika masuala haya. Kwa hiyo simu, kitengo chetu kile kinapokea simu 50, 50,000 mpaka 200,000 kwa siku. Sasa mnapopiga wengine kwa ajili tu ya uhuni, kwa ajili ya kutoa taarifa za uongo, hatuwatendei haki Watanzania wengine ambao wanatakiwa kupata huduma hizi. Kwa hiyo lakini tunaendelea kuboresha hiki kitengo. Nadhani wiki ijayo tutakuwa tumeongeza watu wa kupokea, watu wengine zaidi wa kupokea simu ili pia kuweza kutoa taarifa na huduma haraka. Lakini kama wizara kupitia kitengo cha elimu ya afya kwa umma tumeendelea kuendesha kampeni za kitaifa katika mapambano kwa mfano dhidi ya ukimwi, jiongeze ya furaha yangu, pima jitambue ishi. Lakini pia tumetumia kitengo hiki kwa ajili ya kuhamasisha uzazi salama, jiongeze tuwavushe salama. Tumezungumzia masuala ya uzazi wa mpango, masuala ya kujikinga na magonjwa yasiyo ya kuambukiza kwenye uzazi wa mpango program kama Naweza, Sitetereki. Lakini pia tulikuwa na programu ya kuhamasisha wananchi kujikinga na magonjwa yasiyo ya kuambukiza ambayo tulitumia kauli mbiu ya afya yangu mtaji wangu. Lakini pia kitengo hiki kimeendelea kuimarisha huduma za afya ngazi ya jamii kwa kupitia mwongozo na mkakati wa utekelezaji wa huduma hizo, kuandaa mkakati wa mawasiliano ya afya kwa umma, kuimarisha mfumo wa taarifa wa utoaji wa huduma za afya ngazi ya jamii kwa kuanzisha viashiria vya kupima huduma za elimu ya afya na uhamasishaji kwa umma, pamoja na kuimarisha huduma za elimu ya afya mashuleni kwa kuwa na mpango wa taifa wa huduma za afya mashuleni. Kwa juhudi hizi ambazo tumezifanya sisi kama serikali ni kuhakikisha wananchi wanapata taarifa sahihi za afya na kwa wakati, maana taarifa pia lazima zitolewe kwa wakati. Na serikali inatambua kuwa jamii yenye elimu sahihi juu ya vyanzo vya afya bora na masuala yanayoweza kuathiri afya zao huwawezesha wananchi kufanya maamuzi sahihi juu ya mambo yanayohusu afya zao. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, serikali imeendelea pia kuimarisha huduma za afya ili kufikia malengo ya upatikanaji wa huduma za afya kwa wananchi wote, yaani Universal Health Coverage. Hii ni pamoja na utoaji wa elimu ya afya juu ya mambo mbalimbali ikiwemo lishe kama nilivyosema, afya ya uzazi, watoto na vijana, lakini pia na magonjwa ya milipuko ikiwemo ugonjwa wa korona ambao unaendelea.